Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kama tulivyotoka kuzungumza na Mwirora na tukamalizana naye kwa staili ile pale, sasa tumekutana na producer wa NoizeMaker anaitwa LikyTouchez. Utakwenda kumfahamu mengi zaidi na ni ngoma gani ngapi ameshafanya na Mwirora, lakini ni mzigo kiasi gani walionao jikoni. Vipi bana Licky?
Haina noma, inakuwaje?
Hamna noma se, habari zinaendaje?
Tunashukuru Mungu, kazi zinaenda vizuri.
Town ikoje mzee?
Shwari, kazi kazi nje.
Tumezungumza na Mwirora, ametuambia kwamba katika maproducer wake watatu, wawili, wewe ni mmoja kati ya wao. Ni ngoma ngapi labda za Mwirora mmekwisha fanya ambazo tayari ambazo unasema ni ngoma ambayo ilifika mahali fulani, lakini je, ni kiasi gani mnazo ndani ambazo bado hamjaziachia?
Tumetengeneza ngoma nyingi, lakini zilizotoka ni chache. Yaani zilizokuwa stock ni nyingi afu ndo kali zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema target iko mbele zaidi tunaangalia kwa sababu Almando Mwirora ni msanii ambaye anataka kufikia malengo yake haraka. Kwa hiyo hata ukiona kazi zake hizi ambazo anafanya ni zinatakiwa tu kuna namna zipenye. Yaani nafikiri kuna kitu kidogo tu ambacho tumekibakisha ili kuhakikisha tunaivaa vizuri kwenye industry na watu wanaweza kumuelewa zaidi. Kwa hiyo nafikiri tracks ziko kibao, na kwa namna ambavyo yeye nafikiri ni mipango yake sasa kusema kwamba anasoti kitu gani ili hiyo kazi itembee, kwa sababu ni mipango ya mtu, huwezi kujua ameplan nini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kazi yangu tumeifanya vizuri na kazi nyingi ziko hapa kali. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe akiwa tayari sasa kurelease au kuanza kufanya promotion za ngoma zitafikia malengo yale ambayo tulikuwa tunayaona.
Lakini pia tukizungumzia NoizeMaker, mtu akisikia jina NoizeMaker lazima anajua anaenda moja kwa moja kwenye gharama kwa sababu ya jina. Akishasikia tu NoizeMaker anasema pale siwezi ku afford, labda gharama yao itakuwa ni kubwa na nini na nini. Unawaambiaje kwa wale ambao wanatamani kuja kufanya kazi na NoizeMaker lakini wanahofia gharama?
NoizeMaker hatuna bei, ni tuna kazi nzuri tu. Alafu kitu kingine pia wasanii wasiwe na hiyo hofu kwa sababu NoizeMaker ipo kwa ajili ya kusupport wasanii wachanga na wenye uwezo. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni kwamba tusiangalie pia bei tu kwa sababu vipaji viko vingi mtaa na vinajua. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo na anahisi hana kipato cha kuafford kurekodi, tunaweza tukaona ni namna gani tunaweza tukasaidia. Huenda tunaweza tukafanya naye kazi kwa kumsupport. Kwa sababu tukiamini kwamba ana kipaji na anaweza akafika mbali kama tukimpush, sawa? Kwa hiyo kikubwa nafikiri ni msanii mwenyewe awe na aondoe ile hofu ya kusema kwamba Noise ni sehemu ambayo kuna bei na nini. No. Noise ni studio ambayo kwanza ni ndo kubwa kwa upande wa kaskazini. Kwa hiyo hofu hiyo lazima wawe nayo kwa sababu mimi before sijafika hapa nilikuwa na hofu kubwa hivyo hivyo, lakini nataka tu kuhakikishia kwamba kuna amani ya kutosha na bei ni nzuri kabisa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo wasanii wajitokeze ili tuweze kufanya biashara, kusogeza muziki wetu mbele.
Kuna swala lilitokea juzi bana Licky.
Ndio.
Hili lilidhihirisha ule ubabe wa vijana wa A-Town. Kuna buti lilitembea kwenye uwanja fulani. Ilikuwa inaendelea show fulani na vijana wa Arusha walionekana kwamba ukimsogelea kijana wa Arusha na ukimwambia mambo ya mihadarati kinaweza kikatokea chochote. Kwa upande wako ili unaweza ukaliwekaje, labda wewe kama producer ambaye unafanya kazi na wasanii wengi sana ambao tunajua ndo vijana wa A-Town?
Unamaanisha kwamba sijaelewa vizuri. Yaani unamaanisha kwamba wasanii
Mbasha na mchongo.
See. Hiyo mimi siwezi kuongelea sana kwa sababu sikuwa najua situation ya pale ilikuwaje, na sisi tunaona tu clip zinapostiwa nini. Mimi kwa upande wangu naweza kusema Mbasha yule ana makosa kwa upande wangu, kwa sababu Adamu yeye alikuwa tayari kwenye mood ya kufanya kazi. Sasa utani ndio ile ilikuwa ni kwa ajili ya namna utani kwa yeye anavyosema. Lakini ukiangalia background ni kwamba Adamu hakupendezwa na yale maneno ambayo yeye alisema, pengine ndo maana ikampelekea yeye kumpiga lile buti. Kwa hiyo kama Adamu mwenyewe amekubali na ameomba msamaha, basi imeshaisha, ni mapungufu tu ya kazi.
Kwa hiyo unawaambia nini vijana wa Dar labda ambao waliingiza labda upepo kutokana na hasira za vijana wa Arusha, nini unaweza ukawaambia?
Sina kikubwa, lakini kwenye tasnia lazima uwe na heshima. Yaani ukiweza kumrespect kila mmoja, hata kama ni mdogo ni mkubwa, unaweza ukafika mbali kwa namna ambavyo wewe utaichukua hiyo heshima kumpa yeye. Kwa hiyo sisemi kwamba wasanii wapigane mabuti jukwaani, hapana. Which is not true. Mimi nataka kuona mziki tu unaenda mbali na watu wanasupport mziki mzuri basi.
Na kama Noizmekah labda mna ofa gani ambazo mnatoa labda tayari kwa mtu ambaye amekwisha fanya labda album au amefanya ngoma nyingi, labda kuna ofa yoyote ambayo mnatoa?
Nafikiri kwenye swala la ofa sijaambiwa niongee kuhusu kitu chochote, lakini ikifikia kama nimeambiwa kutangaza masuala ya ofa nitasema. Kwa hiyo kwenye ofa bado sijaambiwa niseme nini.
Mpenzi mfuatiliaji wa Kismaty TV, huyu alikuwa ni LikTouches. Amezungumza mengi ambayo umeyasikia, lakini kwa upande wa gharama amekuambia Noizmekah hawana gharama kubwa sana, ni gharama ambazo una afford, lakini kama una kipaji pia una nafasi ya kuangaliwa. Liki, kuna kitu kimoja ambacho nilikisikia ulikuwa unakifanya hapa. Unaweza ukatunanilia kidogo hapa tusikie kidogo, japo kidogo tu.
Hii ngoma hii ni ya kushukuru tu baba.
Lick touches on the beat.
Ninashukuru Baba, Baba, unanipenda sana sana. Ninashukuru Baba, Baba, unanipenda sana sana.
Natosha.
Hiyo ni ngoma ambayo iko jikoni sasa hivi, lakini kikubwa tunachozungumzia ni ngoma ya Almando. Hivi ngoma ya Almando mlirekodi katika situation gani? Ngoma ya mwisho ambayo ameachia Almando.
Ilikuwa ni idea tu ambayo alikuja nayo mwenyewe. Alikuwa anataka type ya beat ya rap commercial. Kwa hiyo haikuchukua muda, yani kwa sababu vibe lilikuwepo, kwa hiyo tulifanya beat kwa mara ya kwanza, sijui tuliweka, sikumbuki vizuri, lakini tulirekodi, no, tulifanya beat verse moja, alafu tukaja tukamaliza siku ya pili na ikaisha yote. Kwa hiyo haikuwa imechukua muda kwa sababu Almando ni mzoefu, kwa hiyo haikuwa na utata sana.
Aha. Na unaiona wapi ngoma hii inakoelekea?
Ngoma ni kubwa kwa sababu mapokezi yake yamekuwa makubwa, lakini ukubwa huo bado haujachukuliwa ukubwa kama ambavyo mimi nilikuwa naona, kwa sababu aim ya nyimbo ni kwamba ile ngoma mimi wakati tunaifanya tulikuwa tunaona video kabisa, lakini nafikiri ni mipango yake haijakaa sawa bado, lakini ile ngoma ni kubwa, na ukitaka kuthibitisha hilo ni kwamba flow ambazo ziko kule ndani ni za tofauti, yani hajawahi kuzifanya, you know? Kwa hiyo inakuwa inaleta motisha kwa mashabiki ambao ni wa Mwirora. Na kikubwa mimi ninachoona ni kwamba video ikishatoka sasa, watu wataelewa ni idea gani ambayo pia tulikuwa tumetaka ku create kwenye video ifikie kwa watazamaji, I mean mashabiki.
Sawa, na kitu kingine ambacho nahisi huwa ni sababu ya kuwarudisha wasanii wa A-Town chini. Mtu akishatoa ngoma moja ikifika mahali ana drop. Je, kwa Mwirora unaweza ukamwambia nini ili abakie kwenye ile piki aliyokuwepo?
Msanii ana drop kwa sababu ya kukosa tu heshima nafikiri. Yaani I mean kuilinda ile brandi ndo inamsababisha yeye drop. Lakini kudrop kwa msanii ni kukosa heshima. Lakini kwa upande wangu mimi ninapomfahamu Mwirora, ni msanii ambaye kwanza mimi mwenyewe nilikuwa ni shabiki yake zamani. Kwa hiyo nafikiri na Almando pia sio mtu wa kurekodi na maproducer tofauti tofauti.
Yaani mtu mwingine unaweza kaona kama anajisikia, lakini anajua ni kitu gani, anajua ni quality gani alikuwa anataka. Kwa hiyo ndio maana unaona hata ngoma zake za nyuma, ile kwa mfano wa Chamboyoyo ametengeneza po, lakini akamix na Istukizi. Akamix Istukizi. Kwa hiyo Arusha ilikuwa iko kwenye kiza fulani, tukirudi nyuma kidogo. Kwa hiyo hatusemi kwamba hatujui moja kwa moja, lakini tuna baadhi ya maproducer huwa wanapenda kuaminisha watu kwamba like mixing ni kali, ni kali. Kwa hiyo msanii pia anarizika tu, lakini unaona kabisa moyoni bado hajarizika. Kwa hiyo nafikiri msanii pia ajue ubora wa kazi yake unatakiwa uwe mkubwa kiasi gani ili iweze kumtoa sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa Mwirora sina utata sana, kwa sababu pia ni msanii ambaye ananisumbua, yani hataki utulie, yani akitengeneza ngoma siku mbili, siku ya tatu anakupigia mlango, anakupigia sasa, bwana vipi tufanye kitu. Mimi mpaka saa nyingine namkataa, lakini ananisumbua, yani it's like kwamba mtu anaonekana ana nia na kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu kizuri kwake ambacho yeye anacho.
Sawa. Na tukirudi nyuma kidogo, nakumbuka kuna matamasha yalikuwa yanaandaliwa, lakini shout out kwa DX pia alikuwa ni mpambanaji mkubwa sana na alikuwa ana push matamasha mengi sana yaliyokuwa yanafanyika Arusha. Je, kama studio Noizmekah mmekuja na mkakati gani? Kwa sababu tunajua nyie ndio mnapokea wasanii wengi sana na wanaofahamika Arusha pia na Tanzania. Ukizungumzia Noizmekah umezungumzia studio kubwa sana Arusha.
Ndio.
Kwa upande wa matamasha mnalichukuliaje hili swala? Kwa sababu tukiangalia matamasha ya Arusha ni zii kabisa.
Kwa kusema tu labda miaka ya nyuma tulikuwa tunaona hivyo kuna amsha za show nini, lakini mipango iko mingi ya kurudisha hivyo vitu. Nafikiri mimi ninachoamini mimi hakuna show nzuri bila ya masponsa. Yaani unaweza ukawa na idea kubwa nzuri, lakini sasa mtu akusponsor ile kitu ili iwe ndo kidogo kunakuwa kuna utata wa masponsa.
Inakuwa ngumu
Kwa hiyo nafikiri tutajaribu kufanya namna nyingine ya kujikwamua sisi wenyewe ili au masponsa sasa ndo waje. Nafikiri masponsa labda wanataka waone nimefanya kitu gani ili wawekeze. Kwa hiyo plani ziko nyingi za kufanya show, kuandaa matamasha, yaani kufanya vitu vingi tu ambavyo ni vinahusu sanaa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wasanii sisi wenyewe kwanza tubebane and then tupendane, yani tuwe na ile real love kabisa kwamba tunasapotiana kwa moyo mmoja ili tusogee wote kwa pamoja. Tukianza kuweka matabaka ya huu hawa ni hawa, hawa ni hawa, hiyo ndo inakuwa ngumu na ndo inakuwa changamoto kwa kuandaa hizo show. Yaani ikiwa kama ni Noise imeandaa haijashirikisha sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, kidogo inakuwa utata. Kwa hiyo tunataka kama tunaandaa, tunahakikisha tuna make sure tuna share na studio zingine ambazo zinatuzunguka na media, radio station ambazo zipo town, ili kuhakikisha tunasapotiana wote kwa pamoja. Isiwe ni wazo letu sisi wenyewe, kwa sababu sisi tunaweza tukaandaa, lakini isiwe ndio watu wanaweza kaaminia, lakini isiwe na mapokezi makubwa kwa sababu hatujashirikiana tu na watu ambao wametuzunguka.
na nguvu kubwa, yes. Lakini tukiangalia sasa hivi ni kipindi cha siasa hiki. Mmesha rekodi ngoma ngapi labda zinazohusiana na siasa? Kwa sababu tumeona ngoma za siasa zinakuwa ni nyingi sana. Mtu mmoja unakuta ameachia ngoma ya chama kimoja, ameachia ngoma tatu za chama kimoja.
Mimi kwenye siasa sipo sana, lakini nimerekodi ngoma za siasa kadhaa ambazo ndo nimezifanya. Kwa hiyo kwa wao ni idea nzuri, kwa sababu ukiongelea swala la siasa ni mambo mengine. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea sana kwenye siasa, lakini kwa walichokifanya kwa ajili ya hiyo siasa ni kitu kizuri, wanaweza wakasapotiwa kwa namna moja au nyingine kama watazipenyeza zile nyimbo mahali husika.
Sawa. Wamefanya kitu kizuri. Na kitu kikubwa labda cha mwisho ambacho unaweza ukawaambia wasanii wa Arusha, lakini pia wasanii wote kuhusiana na game, lakini pia maisha ya kawaida, ni kipi ambacho unaweza ukawaambia?
Kikubwa ni kwamba tuheshimiane, yani tushikamane, tusapotiane kwa moyo mmoja. Yani hicho ndio kitu kikubwa. Isitokee kwamba tunaona kwamba wasanii fulani wa chini hawafai au wa juu wamefeli. Hapana. Mi naona kikubwa ni kupendana, kuweka nguvu moja ili kusogea wote mbele. Tusiwe na matabaka, ndo maana yangu kubwa. Kwa hiyo nafikiri tukiondoa utabaka, tukiwa tunapiga kazi, kila kitu kitakuwa sawa.
Na kwa upande wa serikali, je, labda una nini cha kuwaomba labda au kutilia mkazo katika swala gani kwa upande wa serikali?
Labda kwenye sanaa tu, kwa sababu ndo mahali ambapo tumebase napo, watilie sana mkazo kuhusu ulipaji wa kodi. Of course watu wanafanya, watu wanalipa sana, lakini studio nyingi hazijasajiliwa, unajua. Kwa hiyo na ndo zinaua hizi studio kama kubwa kwa kutokufanya kazi nzuri au kufanya kazi moja kwa mwaka mzima.
Zile kubwa.
Kwa hiyo nafikiri wafuatilie, wasajili ili tufanye kazi ki professional zaidi ili tuweze kulipa kodi na maisha yaendelee, ili kuweza kujenga pia taifa kwa kulipa kodi.
Sawa, tunashukuru sana, ulikuwa na Kismaty TV, tunakukaribisha sana kwenye ofisi zetu.
Shukrani sana Kismaty TV. Bana, hii ni Noizmekah na hapa unaongea na Lyktouchez. Karibuni sana Noizmekah. Wasanii wote ambao wanaamini wana kipaji wakaribie studio, wanaweza wakasaidika kama watakuwa na uwezo huu ambao sisi tunaweza tukauona. Yeah.
Asante sana mpenzi mfuatiliaji wa Kismaty TV. Kumbuka ulikuwa na mimi Bernard Daniel, ama wengi wamezoea kuniita Lindege. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.